Jambo la pili, tumewekeza sana kwenye vifaa tiba vya kisasa. Tumemsikia Mstahiki Meya akieleza sasa hivi CT scan inapatikana Iringa mkoani, lakini hapa hospitali ya wilaya tuna digital x-ray, tuna ultrasound mashine na vifaa vingine. Lakini zamani pia kwa watu ambao wana changamoto za figo inabidi waende Dar es Salaam au waende Mbeya kwa ajili ya kufanya huduma za dialysis.
Tu kutoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 24. Ninaamini kabisa viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya na mikoa na taifa, tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga, Shirika la Afya Duniani linaeleza pasi na shaka kwamba tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga tutapunguza vifo vya watoto wachanga kwa zaidi ya 50%. Kwa zaidi ya 50%. Ndio maana tumeanzisha mpango huu kabambe wa madaktari bingwa wa Dr. Samia, ili pia tukaweke msukumo wa kuanzishwa kwa wodi za watoto wachanga ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wachanga katika halmashauri zetu. Ndugu zangu, narudia tena, hili jambo si jambo gumu, linahitaji utashi wa kisiasa, linahitaji usimamizi wa viongozi wote katika ngazi ya mikoa, wilaya. Nitoe wito tena kwa viongozi wote wa ngazi ya mikoa, halmashauri za wilaya, hospital, hata mapato yako by the way, mganga medical officer in charge. Kuna hospitali, kuna Kilolo yuko wapi? Wewe unao unavyo vifaa vya nini? Vya NCU? Una nini na nini na nini? Umeanza kutoa huduma? Mbona kama ulikuwa una sita? Haya, anayekuja Kilolo, pediatrician wa Kilolo mtasaidiana. Tunaomba sana. Tunaomba sana. Lakini jambo jingine ambalo nataka kusema, sisi kama serikali pia kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutanunua vifaa. Lakini tunatamani vifaa hivi tuvipeleke kwenye ngazi ya vituo vya afya, kwa sababu hospitali kidogo za wilaya za halmashauri mna mapato. Kwa sisi tutaweka Dr. Martha Nkoni ambaye ni mmoja ambaye ananisaidia sana kuboresha haya maeneo na kina Dr. Bundala, tutaenda pia kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa mkuu wa wilaya ni kuombe sana, vituo vyako vya afya, labda na vituo vya afya vitatu, kuna vifaa muhimu tu vile vya kumsaidia mtoto kupumua, tunaweza tukaokoa maisha ya vitoto vichanga. Lakini niseme kwamba nimeshatoa wito pia kwa viongozi wa ngazi ya mikoa na halmashauri kufanya kazi kwa karibu na ushirikiano wa hali ya juu na madaktari wetu bingwa. Kama nilivyosema, wameacha shughuli zao, wameacha pesa. Udaktari bingwa ni pesa, wamekuja hapa ili kuwahudumia na hawatuwalipi zaidi ya kujikimu. Mpaka nikamwambia Bundala, inabidi tuongeze kitu fulani, kuna kitu nakifanyia kazi. Lakini jambo la pili, niwaombe sana tuhamasishe wananchi wafike hospitali kupata huduma za madaktari bingwa. Jingine ambalo nataka kulisisitiza sasa, madaktari bingwa hawa wamekuja hospitali ya halmashauri kubadilishana uzoefu na ujuzi na kuwajengea uwezo. Nazielekeza RCHMT. Hawa wamekuja, tunataka sasa na nyie mshuke kwenye vituo vyenu vya afya na zahanati. Hawa wamekuja, wametoka taifa. Zamani tulikuwa tunawaishia mkoani, tumewaacha wasije mkoani, tumewaleta hapa. Kwa hiyo kwanza hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, medical officer in charge yuko hapa. Asante doctor. Una pediatrician wangapi pale? Na gynecologist wanne, wa general surgeons wawili. Nilishaelekeza sister, unaweza ukakaa doctor. Sasa nyie, huu mpango tunataka uwe endelevu. Kwa mapato yako ya ndani unasema leo natoa madaktari bingwa, unaangalia uhitaji. Nyie ndio waangalizi wa huduma za ubingwa katika mkoa. Kwa hiyo unasema leo naenda kwa Mheshimiwa Kiswaga na timu yangu, watakaa pale wanashirikiana.
Lakini tumewaambia wakurugenzi, unajipima na angalia kuna fani hii siko vizuri, upaswi kukataliwa, unamwandikia rasi. Rasi, naomba kupitia kwako niletee daktari bingwa wa kina mama kutoka mkoani wakae na timu yangu. Kuna kituo cha afya tumekianzisha, wawajengee uwezo katika masuala ya upasuaji, masuala ya usingizi. Kwa hiyo tunataka halmashauri pia zitenge fedha za kuita madaktari bingwa kushuka katika halmashauri zao. Hatuna haja ya kuwatoa Dar es Salaam, nyie mko mkoani tunataka mwende. Lakini na nyie wa mkoani tunataka mshuke wilayani. Na nyie wa wilayani tunataka mshuke kwenye ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana tena madaktari bingwa ambao wameitikia wito wetu wa kuja kufanya kazi katika halmashauri zote. Kambi hii itakuwa ni ya wiki 8. Leo tunaizindua rasmi hapa Iringa. Kwa hiyo mkoa wa Iringa au kanda hii yenye hospitali 19 tunaleta au tuna leo nao 25 hapa, lakini leo hii madaktari bingwa 95 wako katika kanda hii inayohusisha mikoa ya Iringa, Njombe na Ruvuma. Watakaa kwa siku 5, askari bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuibua wagonjwa, kuwashauri wagonjwa na kutoa huduma kwa wagonjwa na rufaa. Tarehe 13 mpaka 17 tutakuwa na madaktari bingwa 190 katika hospitali 38 za kanda ya kati na nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Dodoma, Singida, Manyara, Rukwa, Songwe na Mbeya. Tarehe 20 mpaka 24 madaktari bingwa wa Rais Samia watakuwa katika mikoa mitatu ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, itakayojumuisha madaktari bingwa 120 ambao watatoa huduma katika hospitali 24 za halmashauri. Tarehe 20 mpaka 24 madaktari bingwa watakuwa katika hospitali 24 za kanda ya kati, za kanda ya kaskazini, mikoa mitatu Arusha, Kilimanjaro na Tanga, ambapo tunasambaza madaktari bingwa 120 watakaotoa huduma katika hospitali 24. Kwa sababu ya muda naomba nisisome haya yote, lakini niseme mpango huu kabambe wa kusogeza huduma za ubingwa na ubingwa bobezi ngazi ya hospitali za halmashauri, tunaamini sio tu utaboresha ubora wa huduma, lakini pia utasaidia kupunguza vifo, hususan vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Utapunguza magonjwa na mateso kwa wagonjwa mbalimbali ambao hawapati fursa kutokana na sababu mbalimbali, wanashindwa kwenda hospitali za rufaa kama vile hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya kanda Bugando, KCMC, Benjamin Mkapa, hospitali ya kanda Mbeya au hospitali za rufaa za mikoa kupata huduma za kibingwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaimu mkuu wa mkoa, umesema tusikuite kaimu. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, ni jibu moja ya jambo ambalo umelieleza kuhusu wadau wa lishe. Nakubaliana na wewe, hili tunalifanyia kazi, na mimi niligoma kwenda Kigoma kuzindua mradi wa lishe kwa sababu tulikuwa tunaenda kuzindua mradi wa mabilioni. Nikamwambia Mheshimiwa Mchengerwa tusiende, mimi siendi, katibu mkuu wangu hakuenda kwa sababu tunataka kujua tena. Na Mheshimiwa Anthony Mtaka ndio akanambia, waziri, naomba usiende. Mikoa yenye inaongoza kwa utapia mlo ni Iringa, Njombe. Tunataka kuona, na mimi niwaambie, nimeshaandaa kikao na waita wadau wote wa afya. Tunataka wadau wajipange, sio mdau mmoja anaenda kujilundika mambo ya lishe huku kwenye machangamoto za utapia mlo hawapo. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi, tunalifanyia kazi. Swala la pili, gari ya usimamizi hospitali hawana. Dr. Chaote kwenye mgao ule amesema moja linaletewa jipya, tumekwama tu bandarini, lakini kuna gari ya usimamizi pia itakuja. Lakini pia ambulance halmashauri majimbo yote yamepata, kuna ambulance ziko bandarini pia tutasambaza katika halmashauri ambazo Zina kata nyingi. Kwa sababu kwanza tulimpa kila mbunge. Awamu ya pili sasa tutapiki yale majimbo ambayo ni makubwa. Jambo la tatu, nadhani ya kwako yalikuwa mawili. Yes. Kwa upande wa Dr. Chaote ameniomba, Mheshimiwa Waziri, tunaomba mgatue huduma za madaktari bingwa katika ngazi ya halmashauri. Naomba niseme jambo hili nimelipokea, nitalifanyia kazi kwa sababu ni kweli tutaangalia katika baadhi ya hizi fani, upasuaji, wanawake, watoto, magonjwa ya ndani na mifupa. Taongea na mganga mkuu wa serikali, atanishauri ili tuone jinsi gani ya kulifanyia kazi jambo hili, kwa sababu kwa kweli mimi nataka niwaambie watoa huduma za afya, tunawashukuru sana sana madaktari, wauguzi, wafamasia, wakunga, watu wa maabara, wa Frelimo, mnafanya kazi kubwa na nzuri, hongereni sana. Nimepita OPD, nimeuliza changamoto wanawake, nimeenda kwanza kwenye antenatal, wakaniambia mheshimiwa, tunaenda vizuri. Medical officer in charge, DMO na timu, hongereni sana. Nimepita postnatal, wakaniambia mheshimiwa, hatuna changamoto. Mimi najua kuna changamoto moja moja hawakuisema. Sasa hivi sambamba na changamoto ya ubora wa huduma, changamoto yetu kubwa ambayo tunapambana nayo ni gharama za matibabu. Hawakutaka kuniambia. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na asante. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mfumo wetu wa bima ya afya ili kuhakikisha wananchi wote, awe mjini awe kijijini, wanapata huduma bora za afya. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, najua jambo hili lina maneno mengi, kwa sababu pia afya ni uhai, linamgusa kila mtu, lakini kuna biashara, lakini pia kuna maslahi mbalimbali. Tutasimama kwenye msitari wa kuhakikisha sheria na kanuni za bima ya afya zinazingatiwa katika uendeshaji wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Lakini kubwa, tutaanza pia maandalizi ya bima ya afya kwa wote, ikiwemo kubainisha wasio na uwezo, ili tutakapoanza utekelezaji tusianze kuvutana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukaanza sasa kugombana. Kwa hiyo kipindi hiki tutakitumia cha mwaka huu wote kuanza kuwatambua wasio na uwezo. Yamekuwepo maoni mbalimbali, tutumie mfumo wa TASAF, lakini mkuu wa wilaya nadhani utasikia TASAF nayo watu wanalalamika. Kwa hiyo ndio maana tuko tunaendelea kuchambua. Tutakuja na mfumo mzuri, labda ni huo huo wa TASAF, lakini tutauboresha ili sasa kusiwepo malalamiko. Yule ambaye atakapata bima ya afya kwa wote ya serikali itakayolipiwa na serikali, basi atakuwa ni mtu ambaye anastahili kupata hiyo huduma. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mabibi na mabwana, nawashukuru sana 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 madaktari wote ambao mnatoa huduma kwa wananchi, lakini pia kipekee niwashukuru sana madaktari bingwa ambao mmefika hapa. Nadhani Dr. Bundala tuongeze mtu wa uuguzi. Nadhani tuna wauguzi bingwa sasa hivi pia kwenye package yake. Tuongeze kwa sababu pia kuna masuala ya uuguzi na kuna wakunga pia mabingwa wamemaliza. Kwa hiyo pia nadhani tuongeze, tuwe na muuguzi bingwa na wakunga bingwa, kwa sababu hawa pia ndio wanatoa huduma kwa asilimia zaidi ya 70%. Kwa sasa sijui kama nitakuwa nimekuongezea, tutaangalia. Tuangalie angalau muuguzi na wakunga wapo, tuongee na TAMA na TANA, wanaweza pia wakatusaidia. Ndugu zangu, shime wananchi wa Iringa na kote ambako madaktari bingwa hawa watakwenda, tunawaomba sana mjitokeze kupata huduma, kwani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewaletea madaktari bingwa karibu kabisa na maeneo yenu. Madaktari bingwa wa Dr. Samia wamewafikia, nendeni mkahudumiwe. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mabibi na mabwana, samahani kabla sijamaliza, kama mtatuletea observation zenu kama maeneo ya kuimprove, tutashukuru sana. Labda kuna vifaa, miundombinu na package layout, tutaomba sana pia kupata na maoni na ushauri wenu. Very brief report, maeneo gani ambayo mmeyaona na mnadhani tunaipaswa kuyarekebisha. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba mpango kabambe wa madaktari bingwa wa Dr. Samia ambao utafika katika hospitali zote za ngazi ya wilaya katika halmashauri zote 184 umezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu awabariki.